Shukran sana Numburu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, viongozi wa chama cha walimu wa elimu ya sekondari na vyuo nchini KUPPET tawi la Kilifi wamewaomba walimu kuwa watulivu huku maandalizi ya uchaguzi wa tawi la chama yakiendelea kushika kasi. Uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika tarehe 14 mwezi Februari unafanyika huku baadhi ya wanasiasa wakiwa na wasiwasi kuhusu mabadiliko ya hivi karibuni kwenye ada ya uteuzi inayohitajika kugombea nafasi mbalimbali. Akizungumza wakati wa mkutano katika ofisi za chama, viongozi wa tawi hilo walihakikisha wanachama kwamba hatua za kutosha zimewekwa kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki na wa uwazi, na walipinga madai yoyote ya kuwepo kwa ajenda fiche ya kuharibu mchakato huo. Viongozi hao walihimiza wagombea na wafuasi wao kufanya kampeni kwa amani na kudumisha umoja ndani ya chama, wakisisitiza kwamba uaminifu wa uchaguzi unategemea nidhamu na heshima ya pamoja.
All teachers are free to bring their nomination forms here in the office, and the elections will be free and fair, and there will be no any malpractice whatsoever. So everybody is allowed. Nobody will be barred from bringing the nomination forms.
Tunaomba uchaguzi huo ni wa haki na amani, na kuna zile tetesi ya kwamba kuna wengine ambao bado hawajatolewa katika agency fee. Tunaomba sheria ziweze kufuatwa, zipate kufuatwa mkondo wake, na watu wote wapate haki ya kuweza kupiga kura.